Dakika 90 zimekamilika namna hiyo na Kenya akibuka na ushindi wa magoli 3-2, na hii ni mechi ya pili ambapo katika AFCON hii inazalisha magoli mengi ukiacha mechi kati ya Mali na Mauritania ambapo Mali alishinda goli 4-1, na leo magoli 5 yanapatikana katika mchezo mmoja. Lakini pia Michael Olunga, mwana Afrika Mashariki mwingine, anaingia kwenye mbio za kuwania kiatu cha dhahabu ukimtoa Emmanuel Okwi pamoja na Adama Traore pia wa Mali. Matokeo haya yanapokelewa vipi na mashabiki hapa nchini Misri? Bana, tuanze nawe, mambo vipi?
Poa.
Kinyonge sana, tuambie unaitwa nani na unazungumziaje matokeo haya?
Naitwa Salim Ndeleni. Matokeo ndio hivyo, hatukulizika na matokeo sio, kwa sababu game ilikuwa yetu sio. Game ilikuwa yetu, tumewakamata kila nyanja. Lakini ndo bahati mbaya.
Unadhani tumekwama wapi?
Nafikiri ulinzi kidogo ulilega sio. Na hasa alipoumia Nyoni, yani pengo lenyewe limetokea hapo sio.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Kulwa Rashid Ali.
Rashid, unazungumziaje matokeo haya?
Mchezo ulikuwa mzuri ndio hivyo, lakini kwamba tumejitahidi, lakini kujitahidi kwetu ndio bahati imekuwa kwa wao, lakini tulicheza vizuri, isipokuwa kama imekuwa bahati. Mpira unaweza kucheza vizuri, lakini bahati kwa wao huwezi kupinga, ndio hivyo. Lakini mchezo ulikuwa mzuri, unatia huzuni kiasi fulani, lakini ndio hivyo, lakini tukubali, lakini tutafanya nini? Lakini mchezo ulikuwa mzuri, ndio hivyo, kama ilivyotoka Nyoni vile. Nyoni yani alikuwa anakaba vizuri, anawazuia vizuri, lakini alipotoka Nyoni ndio imekuwa pengo la kupita wale. Tutafanya nini?
Asante sana, tumecheza vizuri lakini bahati haikuwa kwetu. Bana, unaitwa nani?
Naitwa Priscus Masawe.
Unapokeaje bwana Masawe matokeo haya?
Tumeyapokea kwa kweli kwa huzuni, kwa sababu hatutarajia kushindwa, lakini kwa ujumla timu imecheza vizuri.
Ndio.
Na ni mwanzo wa kujaribu, ni kwamba tumepata uzoefu wa kutosha kwenye mashindano. Tunatarajia kifaulu tena kwenye mashindano tutafanya vizuri zaidi.
Haya bana, tuambie na wewe na unaitwa nani na matokeo haya unayazungumziaje?
Mimi naitwa Suleimani. Matokeo haya si mazuri kwetu kwa upande wetu, lakini kwamba tulijitahidi kiasi fulani na leo tulikuwa na uhakika wa kushinda, lakini ndio hivyo kwamba bahati haikuwa ya kwetu. Kikubwa zaidi kwamba turudi na tuweze kujipanga katika mchezo wa Algeria. Japokuwa Algeria wako vizuri zaidi, lakini tuna uwezo wa kuwafunga. Tusikate tamaa, na sisi mashabiki tutaendelea kwa sapoti mpaka mwisho wa mchezo wetu wa Algeria.
Tusikate tamaa bana, tumalize nawe. Unazungumziaje matokeo haya leo, lakini tuanze kwa jina lako.
Mi naitwa Ali Kimolo. Matokeo yanaumiza. Of course tumecheza vizuri mwanzo kipindi cha kwanza kama ulivyoona, lakini kipindi cha pili yani wachezaji wameonyesha ile kuchoka. Lakini tunasema mchezo ni sehemu tatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini niwapongeze vijana, wamefanya kazi kubwa sana, isipokuwa bahati haikuwa yetu. Tunamwomba Mungu mechi ijayo tuweze kushinda vile vile, na sisi tuko tayari kuwasapoti timu yetu ya taifa. Asante sana.
Haya bana, asante pia na wewe Ahmed Abdallah. Kimsingi hayo ndiyo maoni ya uwanja wa yao ya taifa ya Tanzania. Wengi wameridhishwa na kiwango, lakini hawajaridhishwa na matokeo, na wanajipanga kwa ajili ya mechi ya mwisho dhidi ya Algeria.
Algeria.